Simba wameponyokea wapi leo kujipata kichapo cha kizalendo?
Ndivyo hivyo huwa tunasema kwamba wakati fulani kule kwetu kuna msemo tunasema senene ya gwakunda, yaani umeokota kitu ambacho kustahili kukipata. Senene unawajua? Sasa naanguka inda ni chungu, senene ya gwakunda, yaani imekuangukia tu hapa kirahisi tu ukachukua, yaani ukustahili kumla huyo senene, lakini tu kwa isivyo bahati kwa huyu ikawa bahati ambayo ukustahili, ukapata matokeo ambayo pengine hata wewe unatafakari, hivi kweli nimeshinda au tu basi imetokea? Yaani imetokea, anajiuliza nimeshinda au imetokea. Ushindi wa leo kwa Simba, mimi nasema hawakushinda, ila imetokea.
Tumewaharibia mipango yenu kuelekea katika michezo ijayo.
Lengo letu leo tumekamilisha mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza tumekamilisha leo. Lengo letu ilikuwa tunapomaliza huu mzunguko wa kwanza walau tuwe na alama 20, na ilikuwa dhahiri kabisa kwamba malengo yetu hayo tunayafikia, lakini hali ambayo hatukuitarajia na haikutarajiwa na Watanzania walio wengi ikawa hivyo. Kwa hiyo sisi tunasema kilichotokea kimekwisha tokea, ni maji yamemwagika, hayazoreki ukayarudisha tena kwenye ndoo. Sisi tunaganga yajayo, lakini niwaeleze tu Watanzania kwamba ni timu ya Tanzania kama timu ya taifa hii ilikuwa inacheza na mchanganyiko wa mataifa.